Ebube, see how far you've brought me. Eze Ebube, I'm so glad you found me.
E bana, leo nataka nikufungue macho nikupeleke nje ya Tanzania. Unazifahamu tuzo zinazofahamika kama TheHeadies? Hizi ni tuzo zilizoanzishwa mwaka 2006 na jarida la Hip Hop World la Nigeria ili kutambua mafanikio bora katika tasnia ya muziki wa Nigeria. Lakini tuzo hizi zimeendelea kutolewa kila mwaka kuanzia pale zilipoanza mwaka 2006. Sasa mwaka huu katika category ya Best Inspirational Single, ni ile nyimbo single ambazo zinatoa inspiration kama hivyo yani. Walikuwepo artisti wengi akiwepo Davido aliyekuwa amemshirikisha Sunday Service Choir katika nyimbo ya Stand Strong na waimbaji wengine wengi kabisa wakiwepo wakina Victoria Orenze na wimbo wake I Get Backing, lakini pia walikuwepo wakina Nathaniel Bassey pamoja na Mercy Chinwo wimbo wao wa Tobechukwu. Lakini katika tuzo hizi bana alikuwepo mwimbaji Neon Adejo na wimbo wa Eze Ebube. Huyu ndiye ambaye nimepanga kukwambia siku ya leo. Mwimbaji huyu katika tuzo hizi ameibuka mshindi bana, na tuzo hizi kama ambavyo nimekuambia zimekuwa zikitolewa kila mwaka. Sasa walikuwa wanaangalia ama walikuwa na consider kutokea mwaka 2022 Februari mpaka Machi 2023. So Neon Adejo amechukua tuzo hizi katika segment ya Best Inspirational Single akiwa na wimbo wake wa Eze Ebube. Ni mafanikio makubwa kwa muziki wa gospel kupiga hatua ama kuchanja mbuga katika tuzo mbalimbali, na tunashuhudia hili kutoka kule Nigeria. Lakini pia katika tuzo hizi walikuwepo wanamuziki wengine kama ambavyo nimekuambia hapo awali, ni kutambua tasnia nzima ya nyimbo ama uimbaji pale Nigeria, lakini walikuwepo waimbaji wengine kutoka hata hapa Tanzania. Na katika segment ya African Artist of the Year alikuwepo pia Diamond Platnumz, lakini hakuweza kuibuka mshindi katika tuzo hizi, bali aliibuka mshindi katika tuzo za mwimbaji bora wa East Africa. So tumeona wakifanya vizuri waimbaji wa gospel kutoka kule Nigeria, na ndivyo ambavyo Neon Adejo anachukua tuzo ya Best Inspirational Single akiwa mbele ya waimbaji wengine kama akina Davido, lakini pia walikuwepo akina Nathaniel Bassey na Mercy Chinwo, lakini pia Victoria Orenze kutoka kule kule Nigeria walikuwepo. Okay, hiyo ndio kutoka kule Nigeria. Lakini kabla sijaondoka huko Nigeria, ni kuache na mtumishi wa Mungu Minister Gucci alikuwa na neno kwa vijana na watu wengine ambao wako kanisa hivi leo. Ni kuache hivyo hapo.
Innovative, be constructive, be intentional about life, work hard, pray hard, study wide, have an open mind, be expressive, be loving, be kind. But most importantly, express more of the fruits of the Holy Spirit than just the gifts. The gifts are important, but the fruits are what makes you a Christian, are what signifies and cements the fact that you are a Christian.